Sikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu, Baba wa Taifa, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia.
Alright, leo ni Nyerere Day, kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage. Tupo hapa shule ya sekondari God's Bridge ambapo walimu na wanafunzi watakwenda kuyazungumzia mambo machache ambayo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Baba wa Taifa, aliyafanya. Mimi Nixon Msuya, twenzetu.
Tunapozungumzia Tanzania, manake ni maono ya baba yetu wa taifa ambaye Julius Kambarage Nyerere kwa kushirikiana na rafiki yake mpenzi alikuwa anaitwa Abedi Amani Karume kutoka pale Zanzibar, waliunganisha Tanganyika na Zanzibar, hatimaye ikapatikana Tanzania tarehe 26 Aprili 1964. Hadi leo tunasema Tanzania na baba wa Tanzania. Kwa nini? Ni kwa sababu ya yeye kuwa ni champion aliyechangia zaidi katika muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar.
Aliweza kuhimiza ujamaa katika nchi yetu, yaani aliweza kufanya Watanzania wote wakawa wanasaidiana katika nyanja mbalimbali ikiwemo kiuchumi, kielimu na kishughuli zingine za kijamii. Lakini pia nampenda Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa sababu aliweza kutokomeza ukabila katika nchi yetu. Mpaka leo hii watu wanaweza wakasoma pamoja, wakaoana, wakashirikiana katika sehemu mbalimbali licha ya kuwa huyu jamaa ni kabila fulani na huyu jamaa ni kabila fulani.
Alitusaidia kupata uhuru. Uhuru huo ulitusaidia hadi leo hii tupo huru kufanya mambo yote katika nchi yetu. Alifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya taifa. Lugha hiyo ni muhimu sana katika nchi yetu kwa sababu inatumika katika mawasiliano, na sio tu hivyo katika mawasiliano ya nchini kwetu, inatumika na watu wengi nchi za nje, nchi mbalimbali ambazo watu wengi pia katika nchi hizo wanakuwa na hamu ya kujifunza lugha yetu, na lugha yetu ni nzuri sana.
Yes, hayo ni machache kati ya mengi aliyoyafanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Baba wa Taifa, kama alivyozungumzwa na familia ya shule ya sekondari God's Bridge. Mimi Nixon Msuya, bye bye.